Nimeona jinsi ambavyo watu wanavyozidi kumpa msanii ASLAY pole juu ya maisha ambayo anapitia sasa hivi, lakini nashindwa kuelewa hivi kwenye hili labda Mbosso anahusikaje, kwa sababu ni dhahiri kabisa kwamba kuna majuto ambayo anatembea hapa. Lakini nimeona ishu moja ambayo imezungumzwa sana kuhusiana na kile ambacho Mbosso anahusika, na ndio maana watu wanasema kwamba huenda Mbosso naye akaja kujuta ama pengine anaweza akafuata baada ya ASLAY kutokana na kile ambacho inasemekana kilisemwa mwanzoni kabisa, lakini Mbosso design kama amekipuuzia kabisa, na ilikuwa ni maagizo inasemekana kutoka kwa marehemu mamake na ASLAY kuhusiana na maisha halisi. Mimi nitakwambia hapa nini ambacho kinasemwa sana kuhusiana na Mbosso na kwa nini Mbosso anakuwa included sana kwamba anaweza kajuta huko mbele kwa kumwacha ASLAY peke yake. Lakini kabla sijakupa ukweli wa hii taarifa jinsi ilivyo, naomba nikukumbushe kama kawaida nitakuwa nakusogezea updates za mastaa, stories zote ambazo pengine zitakushangaza kuhusiana na mastaa wako wote utazipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Extra. So cha kufanya, hakikisha tumesubscribe. Tazama chini ya hii video hapa kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kila ambacho mimi nitakuwa na share na wewe hapa mara kwa mara. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Extra. So kama ambavyo tunafahamu, kuna post ambazo zinatembea tembea, especially yameibuka yale masuala ya ile barua ambayo ASLAY alimwandikiaga marehemu mama yake baada ya kuwa amefariki dunia. Ni barua ya kuumiza sana, lakini ndio hivyo tena. Kuna mengi mazito ambayo ASLAY alizungumza mle ndani kuhusiana na mama yake, kuhusiana na muziki, anapopitia changamoto na vitu kama hivyo. Lakini mimi nimeona kubwa zaidi ambalo linazungumzwa pale ni swala la Mbosso, kwamba kwa nini Mbosso amemwacha msanii ASLAY wakati ilikuwa ni maagizo kwamba washikane pale ambapo hali itakuwa ndivyo sivyo, ili mwisho wa siku maisha yaendelee. Sasa inasemekana kitu kimoja kwamba mama yake na ASLAY kabla hajafariki, ndio kipindi ambacho tunafahamu wote walikuwa ni ya moto bendi, kwa maana ya ASLAY pamoja na Mbosso. Inasemekana mama yake na ASLAY alikuwa anamwamini sana Mbosso kiasi cha kwamba ni kama vile alimwambia ASLAY amchukulie Mbosso kama kaka yake, na akija kupata changamoto, hata kama ikitokea mama akiwa ametangulia mbele za haki, basi Mbosso ahakikishe kwamba anashikana mkono na mwenzake na wanaheshimiana kama mtu na kaka yake, ili mwisho wa siku maisha yaendelee, yani wasiachane wakaja kutengana wakagombana na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi ni kwamba ASLAY anapitia kipindi cha mpito sana, amepotea kwenye ramani ya mziki, alafu watu wanasema kwamba Mbosso yupo kwenye piki ya ubora lakini hamsaidii ASLAY. So anasema kwamba asije akashangaa na yeye laana ile ikaja kumkuta kwa sababu pengine labda ubinafsi ndio unamwendesha Mbosso au vipi. Ni maneno ya watu, lakini kumbuka kwamba huyu huyu Mbosso kuna kipindi fulani inasemekana kwamba alikuwa anataka kutoa track na ASLAY, alafu design kama ASLAY akaleta malingo. So inaonekana kosa huenda likawa haliko upande wa Mbosso. Mbosso huenda aliplay part yake, lakini mwisho wa siku yakamshinda, ndio maana sasa hivi amekaa kimya, ameamua kuendelea na muziki wake. Lakini kwa upande wako, comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Unadhani kweli linaweza likampata Mbosso pia kile ambacho kinampata ASLAY sasa hivi, au kuna namna ipi? Na unadhani labda Mbosso ajishushe wajaribu kufanya track na ASLAY amrudishe kwenye peak ya ubora wake, au unadhani kwamba hakuna namna yote, kila mmoja apambanie maisha yake? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.